Mimi naitwa Roma, maarufu kama Roma Mkatoliki, ni lazima ni mfanyabiashara wa kiwanda cha mziki tunaita Bongo Flava. Na tuko hapa kama viongozi wa awali, Mheshimiwa Waziri wetu pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri walivyoanza kuongea, ndio kubwa ambalo limetukutanisha hapa. Kwa ufupi tu ni kwamba mnamo mwishoni mwa mwaka jana, kama mfanyabiashara, kama msanii, tulipeleka sokoni moja ya bidhaa zetu, hiyo ambayo imetukutanisha hapa hivi. Lakini baada ya ile bidhaa kufika kwa walaji sokoni, mamlaka ambazo zinasimamia ile bidhaa zikaona kama ile bidhaa ina ukakasi, naweza nikatumia lugha hiyo. So baada ya hapo, kwa sababu ni mamlaka ambazo zinasimamia hiyo kazi, ikabidi ituite tukutane nayo na tuweze kuongea nayo, ndio hicho tulichoweza kukijadili. Mwafaka na mrejesho wa yote, mimi kama Roma au kama mtu ambaye nilitoa bidhaa, kuna maamuzi ambayo tumefikia baada ya maongezi yote. Maamuzi yao tuliofikia ni kwamba tumeamua kwamba ile bidhaa, kwa sababu tumeona ina ukakasi, na mimi nasema kama yule mwenye bidhaa, vyombo ama mamlaka ama taasisi ambazo zinasimamia hizi bidhaa kuingia sokoni ziweze kuiondoa hiyo bidhaa sokoni mara moja. Mimi ndo mwenye bidhaa na mimi ndo natamka kwamba hiyo bidhaa iliyoingia sokoni iweze kuondolewa mara moja, na hivyo vyombo, nikimaanisha media house ambazo zinacheza wimbo ambao umetukutanisha hapa Roma, waache kucheza mara moja, nikizungumza na audio pamoja na video, kwa sababu ni vyote kwa pamoja, kutokana na yale yote ambayo tumekuwa tukiyajadili toka mwanzo wa kikao chetu.
Sasa pengine nisaishe kitu kimoja, hilo tukukubaliana ni tamko lako wewe. Sisi kama wizara tulitegemea utafanya masahisho yaende BASATA, lakini ukaona hapana, masahisho yenyewe yataniletea matatizo tu bure.
Ni kweli kabisa, tufute kabisa.
Mi wimbo na ufuta kabisa, siutaki kabisa. Nafikiri ndio ilikuwa matamshi yako.
Hiyo ndio ilikuwa ndo ilikuwa lengo letu, kwamba wimbo tufute kabisa na usiwepo kabisa. Na tunairudia, tunaisisitiza hiyo. Naam. Wimbo wa Kibamia. Huo wimbo unaozungumzia hapa ni wimbo wa Kibamia ambao ulitoka mnamo mwishoni mwa mwaka jana. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Waziri alivyosema hapo, mimi kama Roma mwenye miliki ya wimbo ndo mimi natamka kwamba ufutwe kabisa katika vyombo vya habari, audio nikimaanisha radio pamoja na TV station kwa video, kwa sababu ni wimbo ambao ulitoka una hiyo full package.
Nashukuru sana. Mi nikushukuru sana kwa pengine niongee kwa niaba yako naibu waziri pia kwamba Roma amekuwa very categorical kwamba sitaki tena wimbo. Sasa mimi nadhani hatuna sababu mimi na wewe tumsamehe Roma, lakini kwa sababu kumebakia kipengele kimoja tu cha usajili na BASATA, basi sisi tuseme siku ambayo anakabidhiwa hati ya usajili na BASATA ndio siku ambapo adhabu yake imekwisha. Sasa ni yeye mwenyewe kama atafanya leo usiku, kesho, baada ya Pasaka, mwezi wa 8, wakati wa Christmas au mwaka kesho, ni yeye.